Karibu Kuzo, usalimie watu ya Tigania.
Asante. Watu wa Mikinduri mugani makuru maekuru na twana mugeni kairi. Niugu metawa Karonjo mbie. Niko nyumbani, siko nyumbani. Hata my second stepmother, yule bibi ya mzee Musyoka Mairu, si mnajua Sekuru? Kuna mtu hapa ajui Sekuru? Ni kuteremka tu Mbeu. Kwanza Mbeu ni wapi Mbeu? Oh, tumepita Mbeu. Unapita Katithini. Hapo ndio mama yuko, na kwa hivyo nikipata nafasi nitaenda niwasalimie. Si tuko nyumbani? Ni kama huyu Gachagua, huyu ni mtoto wa Mwari. Si mtoto wa Mwari? Kwa hivyo tukiwa hapa tuko nyumbani, na kwa hivyo mimi Mikinduri naomba tu tusikilizane kinyumbani, hatuna ubaya. Kwanza mimi nasema Kindiki nitakaye tu, nitakaye tu, mimi sitashinda ni Kindiki, lakini Ruto, hai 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 anasema watoto wapigwe risasi miguu kwa kufanya tu maandamano ya amani, atuwaringwe risasi miguu. Na sisi tumeamua basi, ujue mmoja wetu hapa, either Riggy G ama mimi ama Muturi na wale wengine ya JB, atakuwa kwa debe ashindane na Ruto. Hutaona Kindiki, mimi siwezi kushindana na Kindiki, si ndio? Lakini Ruto, ai ai ai, ati watoto wapigwe risasi miguu. Ndio watoto wamesema, watu wa Kenya wote, wazazi wa Gen Z wakasema basi Ruto, tukutane kwa ndebe na sisi tutakupiga risasi moja kwa ballot box moja tu, aende nyumbani, ama sivyo? Wangapi wa tayari kumpiga risasi moja ya? Na ndio basi nasema, ndio tunasema basi tuchukueni kura, tuchukueni kura. Wataanza tena IEBC tarehe 29 mwezi huu, wanaanza ile wanaita mass registration. Tuchukue kura kama hatujachukua tena, tuchukue tukijua nia ni kukomboa elimu. Kibaki na mimi tulisema free primary education, si ndio? Mpaka watoto wakasoma. Mzee mmoja hapa, mzee alikuwa anaitwa Maruge, 84 years, akasema haya anaenda primary one. Hiyo yote Ruto ameharibu, ameharibu matibabu. Anasema sha shi sho shu shu. Inafanya kazi hiyo kitu kweli? Madawa ameharibu, elimu ameharibu, uchumi ameharibu. Nia ya Kibaki na mimi kusema tuweke Isiolo International Airport ilikuwa ni miraa ya Wameru ipelekwe hapa immediately na irushwe mara moja mpaka Somalia, Hargeisa, Kismayu, inaenda directly kwa sababu hawa waria wanapenda miraa sana, na hiyo ndio soko yetu. Nimestaajabu kusikia ndugu Riggy G akisema kumbe hata familia ya Ruto wanauza miraa. Maajabu haya. Kwa hivyo lazima sasa tuongee kinyumbani, na ndio nimekuja hapa leo tukiambanana ndugu yangu huyu. Hata ilikuwa wakati mmoja mwiye mtu wetu Mpuri, Mpuru wa Mpuri. Mwiye tulikuwa naye huko Kizu, alikuwa anasema Mpuru alikuwa huko Sekuru na mimi tukazunguka, alikuwa anaimba Ngai Baba Kalonzo rais, Ngai Baba Kalonzo rais. Mkimuona mkumbushe hiyo story. Na alikuwa rafiki ya Raila sana, lakini sisi hatuna ubaya, ndio tumekuja nyumbani. Lakini huyu Nzaka huyu Mokoro Nzaka huyu Linturi haogopi. Yaani hawa ni wale watu wanaangalia Ruto macho kwa macho, si ndio? Kwa sababu Ruto hawezi kuacha, lazima tuwe na watu ambao hawaogopi kama Linturi. Ruto analeta hiyo mbolea ya wizi, mbolea gushi, akaharibu uchumi, alafu anasema ni Linturi.
Kwa hivyo Linturi ametoa taarifa kuonyesha vile Ruto mwenyewe ndiye alihusika na mambo ya mbolea gushi. Kwa hivyo leo tumekuja tuangaliane vizuri, tujue tuko nyumbani na sisi tuko pamoja. Nikisema harambee, one term, harambee. Hebu weka kidole usema hii Ruto ni one term, one term. Declaration ya Mikinduri, Mikinduri ni one term, ama sivyo? Harambee. Alafu nikisema Wiper, si mnaona huko kuna DCP, wacha tu apite polepole, usimsukume sana, usimsukume sana na mtu wetu bwana. Mukuru pita tuka pole, pita pole pole tu. Tumefunga kidogo, hatutakaa sana. Msimsukume, atoke tu kwa heshima. Sasa nikisema Wiper, nipe komboa Kenya, sababu lazima tukomboe Kenya kutoka uongozi mbovu. Tumetoa taarifa pale Mikinduri, sorry, Katio Kakoromoni, what is the other name ya Meru Town? Mutindwa. Tumetoka Mutindwa, tumetoa taarifa kuongea na Kenya nzima, na sisi tumesema kwamba vile watu wa Meru jana walionyesha umaarufu, ati wanafunga, wanakata barabara na saw, wanakata ile sawmill, wanakata ati tusiingie Meru. Wa Meru, watu wa Mutindwa, watu wa Gakoromoni wamejulikana Kenya nzima kwamba wao hawaogopi. Kwanza wewe usicheze na mtu anaitwa Mutigania. Anaweza kukata na panga mara moja. Kwa hivyo ndio sisi hatuogopi, na kwa hivyo tukisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! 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 Harambee! Asante ndugu Riggy G.
Asante. Thank you. Haya, tuko na ndugu yetu the Honorable JB Muturi aseme jambo.
Mikinduri oye! Mikinduri. Hapa Kasongo amefika? Si amekuwa akimangamanga Kenya nzima ati hiyo kitu anasema anaita Nyota. Akasema anapatia vijana. Na alituambia anataka kutoa ule ako chini ampeleke juu. Ni wangapi wako juu sasa? Ni Kasongo mwenyewe peke yake. Na hata ameanza kufanya hata biashara ya matatu. Sijui kama mmeona pale Nairobi vijana wake sasa ndio wanate matatu. Sasa hiyo ndio safari ya kwenda pale, anasema anaita Singapore. Si mmesikia akisema hiyo maneno? Huyu mtu tumpeleke nyumbani ama namna gani? Jana mvua ile imenyesha Kenya nzima. Pale Nairobi watu 18 imethibitishwa leo wamekufa. Na ndio hiyo William Ruto anasema anataka kupeleka Kenya Singapore. Kwani Singapore itaenda kupelekwa watu wamekufa wote? Amesema amechukua Nairobi ndio aweze kutengeneza ikue kama Singapore. Sisi tunatuma rambirambi zetu kwa wale ambao wamepatwa na msiba huo, lakini tumwambie William Ruto na yule governor Sakaja, kwa sababu ni mwingine, akili zake ni wizi. Wanasema you be judged by the company that you keep. So ukiona William Ruto wanaenda wanashikana na Sakaja, ujue hawa ni waporaji wawili. Tondu, as our brother Riggy G tells us, mucera na mukondo, mucera na muici, mucera na muragani. Kumbe hapa, hata hapa hii maneno yanajulikana. Sasa watu 18 jameni wamesombwa na maji. Na William Ruto mpaka saa hizi, Johnson Sakaja mpaka dakika hii hakuna mtu ametoa taarifa yoyote kuhusu hiyo mambo. Huyu mtu tupeleke nyumbani, tupeleke. Huyu mtu ni one term, si one term. Hii kitu anasema inaitwa Nyota. Na tumesikia ile kijana yetu hapa kutoka pale Tharaka. Kijana yetu huyu anatoka hapa Tharaka, Mwaka wa 2016 alienda mahakamani akasema anataka mahakama iamue kwamba Mutharaka sio Meru, na koti ikakubaliana na yeye. Na kwa mara ya kwanza sensa zile ilifanywa mwaka wa 2019 kweli ikathibitisha Mutharaka ni tofauti, na ni sawa, hakuna shida. Kwani iko shida? Sasa alituambia kwamba wale vijana ambao watapatiwa pesa hii ya Nyota watakuwa 820,000, lakini tuko na taarifa kutoka kwa hao watu wanaitwa National Intelligence Service, ile mpango ya Ruto amepanga. Ruto anataka kuanzisha kupitia hiyo idara hawa National Intelligence Service NIS, wako na mpango wa kuanzisha chama kama ile Ruto alikuwa anafanya akiwa kijana mdogo YK92, na itapitishiwa hii mambo ya Nyota. Hata mimi nataka kuwatahadharisha World Bank wajue kwamba hiyo program inaitwa Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement. Ruto ako na njama ya kuikuta.